Baada ya maneno mengi kuendelea kusemwa huko mitaani na matukio mengi kuyaona baada ya maamuzi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kuteua majina ya wagombea ambao watakwenda kuwakilisha chama hicho katika nafasi mbalimbali za ubunge pamoja na uwakilishi. Hii leo katibu wa idara ya na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari, na moja ya maswali yaliyoibuliwa ni hayo kuhusiana na taratibu za chama kumpata mgombea, ambapo hapa Mbeto anaelezea michakato ambayo Chama cha Mapinduzi inapitia kwa ajili ya kumpata mwakilishi kwa nafasi ya ubunge ama udiwani au uwakilishi katika maeneo hayo, huku akiendelea kutoa wito kwa ambao majina yao hayakufanikiwa kurudi kuendelea kukisapoti chama hicho kwa kuwa nafasi ziko nyingi. Huenda amekosa nafasi walizoomba, lakini wakaja kupata nafasi nyingine.
Chama chetu kina utaratibu. Chama chetu zile zinaitwa kura za maoni, na mimi kama mlinukuu mara nyingi nilikuwa nasema haya ni maoni. Maoni yanachukuliwa, baadaye vinafuata vikao vya kawaida. Kwa mfano, unaweza wewe ukaona kwamba mgombea kashinda kwa kura nyingi za kura, lakini inategemea mazingira aliyoshindia, la kwanza. Lakini la pili, tuna mambo mingi tunayatizama. Sisi tuna vitu tunaita, tuna kamati zetu za maadili, sawa? Kamati za usalama na maadili ndani ya chama zinatuletea taarifa juu ya kila mgombea wetu aliogombea kwenye hiyo nafasi. Lakini wana CCM wote na wanachama wote walikuwa wanachama wa kweli, wanajua zile ni maoni, si uteuzi wa mwisho. Kwa mfano, inawezekana mtu kashinda kwa figisu, sawa? Chama baada ya kupokea taarifa za kamati zake za usalama na maadili ikajiridhisha, na kama mtakumbuka siku zote mwenyekiti wetu anasema kwamba sisi tunapotaka kuteua mtu tuna taarifa tunapata. Kwanza tunatuma watu kwenye eneo husika ili kwenda kutuletea taarifa za ziada juu ya yule mgombea wetu. Kwa maana hiyo chama mpaka kinasema Bwana Farouk Karimu hauwezi kupata kura 20, lakini huyu ndo akatuwakilisha. Lakini pia ukisoma fungu la 4 la kanuni ya uteuzi wa viongozi wa dola ndani ya sisi, tunasema mgombea tunayempeleka kwanza wanachama wake usitulie shaka, ile haina shaka. Kwa maana hata unachukua fomu inajadiliwa, lakini mgombea anayekubalika na jamii. Kwa mfano, inawezekana kura za maoni tumepiga watu 1000. Jimbo lililotajwa kuna wapiga kura 20,000. Sasa hao wote 20,000, na utaratibu wa kura za maoni zinanyote mmeshuhudia, kulikuwa kuna rafu nyingi. Siku nyingine hata hizo kura alizopata kanunua watu, katoa rushwa. Sasa chama kupitia vyombo vyake vimechunguza ikasema hapana, Farouk Karimu hatoshi kwa sababu hakutokana na maamuzi sahihi ya wanachama. Wanachama walisukumwa na vitendo ambavyo kwa mujibu wa kanuni ya uteuzi tunavikataa ndani ya chama chetu. Chama hichi chama cha watu wote, kila mtu ana haki kuwa kiongozi. Usiwe na fedha ukatumia uongozi. Kwa maana hiyo ziko sababu nyingi, zikiwemo nyingine za kimaadili. Chama chetu hatuhitaji mtu mlevi wa kupindukia. Tunakunywa, sote tunakunywa, sawa, lakini tunakupeleka kwenye jamii uwe na uso, yani ile jamii yenyewe kiongozi inakuwa ni kioo. Kwa maana hiyo tukimchagua kiongozi isiwe mlevi wa kupindukia. Nyewe mmeshuhudia na mmesikia kuna watu waliongoza sifa hizi zikamuondoa mtu. Wengine ni rafiki zetu kabisa, wameondolewa kwa sifa hiyo tu, huyu ni mlevi wa kupindukia. Lakini pia kuna sababu nyingine pia, labda huyu Mbeto hana staha katika mambo yake ya faraha. Unanifahamu Bwana Farouk Karim? Nimeshinda kwenye kura, lakini kila kinachopita mie tena naonekana CCM wapi na vizia na gari yangu, nikitoka Isha tu naenda kujipongeza. Sasa kiongozi atakiwa hivyo. Kwa maana kuna sababu mbalimbali chama inaziangalia, na ndio maana ukasema yale ni maoni. Na ukisoma katiba yetu inasema kikao cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana hiyo mamlaka ya halmashauri kuu ya taifa Baada ya kupokea taarifa, na uzuri wa CCM, nyote mnajua mchakato wetu unachukua muda mrefu kabisa. Tunaanza kwanza kuteua tu majina tu Mbinde, kupigiwa kura Mbinde. Hii yote maana yake ni nini? Maana yake hizi ngazi zote zimewekwa kupata maoni ya watu mbalimbali, na kila kikao kina sehemu yake kutoa maoni. Kwa maana hiyo mchakato wa CCM ni mchakato uko kihalali na unatenda haki. Kwa maana hiyo leo kuna watu kwa mfano waligombea miaka 5 iliyopita walikatwa, si ndio? Lakini mara hii wameteuliwa. Kwa maana yake ni nini? Maana yake lile jambo ambalo lililokuweko miaka 5 nyuma sasa hivi hanalo, akapata nafasi. Kwa maana nataka kusema kwamba zile ni kura za maoni, si kura za uamuzi. Na kila mwana CCM anajua kikao cha uteuzi cha mwisho ni kikao kipi. Kwa wabunge na uwakilishi, kikao cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa level ya udiwani tukasema halmashauri kuu za mikoa ndio watateua wagombea, na hicho kitu kimefanyika. Kwa maana Bwana Farouk Karim, sidhani mimi kama kuna mwana CCM atanuna. Kwa hivyo la msingi tuwaombe tu, na hii nichukue nafasi hapa hapa, wale waliopata nafasi ya kuteuliwa tunawapongeza, na wale ambao walikuwa kupata nafasi ya kuteuliwa pia vile vile tunawapongeza. Wajue chama hichi ni kikubwa, chama kina nafasi nyingi, kinaweza kuwatumia katika maeneo mbalimbali. Leo si riski yako, mwakani itakuwa riski yako. Kwako ndugu zetu hivyo hivyo waligombea mwakani hawakupata, mara hii wamefanikiwa. Kwa maana tusiweke nongwa wale walioletwa na chama, na ndio maana kwenye chama tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Kama chama kimesema Farouk Karim kwa sasa anatutosha, tumeangalia sababu nyingi, nyingine wewe huzijui, tunazijua sisi kupitia vyombo vyetu vya kamati za maadili na usalama wa chama. Kwa maana nikwambie, mchakato huu na kamati kuu imefanya haki, imechunguza na imeangalia kwenye maeneo mbalimbali. Tunataka tupeleke viongozi wanaokubalika na jamii, wasiotiliwa shaka na mambo yoyote yale, ikiwemo rushwa, ikiwemo maadili mengine, ili ukisimama kiongozi basi watu waseme naam, Farouk Karim kiongozi wetu anastahiki kutuongoza. Lakini jengine na la mwisho, tunampeleka kiongozi atakayekisaidia chama ili kishinde kwa urahisi. Na maana ukasema anayekubalika na jamii, hatutaki kutumia nguvu kubwa katika kumpata kiongozi ambaye atakwenda kutuwakilisha kwenye vyombo vya dola.